Kwa hiyo ni kitu changu mimi cha furaha ambacho naona tunakuwa tunatengeneza umoja wa wachezaji na tunaendelea kusaidia wazazi. Jambo sitakuja kulisahau hilo.
Metacha, imekuwa mchezo aina gani siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo tumecheza vizuri, tumemaliza salama, tumeibuka ushindi. Namshukuru Mungu, mchezo tu ulikuwa mzuri sana.
Hatimaye unashiriki bonanza hili lililoandaliwa na Faisali. Tuambie kipi umejifunza kwa wadau wa soka hapa visiwani Zanzibar?
Kubwa kabisa niwapongeze mashabiki, wamekuja wameitikia jambo kubwa ambalo tumejua kulipanga tulifanye, limefanikiwa. Lakini mashabiki wa Zanzibar nimeona, nimeenjoy, wanapenda mpira. Yaani wenyewe wanajisikia raha, mtu akipiga pasi akifanya hivi wanajisikia raha. Kwa hiyo ni jambo zuri, wanashangilia muda wote. Nimefurahi sana, nimefarijika sana.
Hatimaye leo mmepata ushindi. Timu Kiba kipindi kile mlitoka kapa. Leo mmeshinda. Furaha yako iko?
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu siwezi kupoteza mechi mbili mfululizo. Napoteza mechi moja, mechi ya pili nakuja kushinda. Ndio kama hivi tumeshinda.
Simon Msuva mbili mfululizo.
Sasa ndugu yangu tunaenda Morogoro, anachukua hat-trick. Hat-trick ya nini? Ya kufungwa. Nakwambia ukweli, mimi hapa utakuja Morogoro utakuja kuniambia haya maneno nakwambia.
Msuva anachukua hat-trick ya kufunga.
Ya kufungwa na kuchukua Morogoro, anakuchukua nakwambia.
Kiwango cha Faisal unakizungumziaje? Sasa hivi ni mchezaji wa Azam FC.
Kiwango chake sio kibaya kwa sababu ni mtu ambaye kakaa nyumbani muda mrefu hajapata fitness game, anajitahidi kuendelea kucheza mechi mbalimbali ili arudishe confidence yake, arudishe fitness game yake aliyoipoteza. Kwa hiyo mimi naamini atafanya vizuri na atafanikiwa.
Kocha mpya ameshatangazwa. Wewe kama mchezaji unazungumziaje hili?
Tutamkaribisha, tutampokea kwa uzuri na tutashirikiana kwa pamoja tuhakikishe malengo ya klabu yanatimia na malengo ya mchezaji binafsi yanatimia. Inshallah.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu. Asante sana.